Mzee wa Utopolo, mzee wa Utopolo ndani ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wa Young Africans. Mambo vipi?
Bwana, kaka mimi niko vizuri, kama mimi niko vizuri bwana. Unajua ligi kuu hii Tanzania bara tangia baada ile ya ngao. Sasa tu mimi mwenyewe kwanza nilikuwa zangu Iringa kule, nimeshuhudia kikosi cha Yanga kikiwa kule wapi kule Angola kule. Na ile mitoto wa Mudi ikiwa Botswana, mechi nimeangalia nikiwa Iringa kule. Sasa najua ligi kuu kuna wengine wametangulia na baskeli ya miti. Unajua ligi kuu kabla kama ligi imeanza alafu kuna watu unaona wanacheza ambao hawajabeba kombe la Golden Nivyo. Alafu bingwa wa nchi hajacheza. Hiyo ligi bado haijaanza kaka, mpaka bingwa wa nchi aanze ndio unasema ligi kuu ndio inakuwa, wanakwambia imefunguliwa pazia. Kwa hiyo leo ndio ligi inaenda kuanza rasmi sasa. Hao wengine hawa baskeli ya miti tu hawa. Na ndio maana ukiangalia pale juu kwenye msimamo wa ligi, naomba wao wanapiga sasa hivi kwa sababu nikiangalia hata msimu uliopita yule nani JKT Tanzania bado juu kule. Hata msimu uliopita hivyo hivyo alitanguliaga hivyo hivyo na baskeli ya miti. Tukamwambia umekaa kwenye siti ya dereva, ngoja vidume tutakapoanza. Tukamkurupushia mbali, ukienda kuangalia msimamo wa ligi 2024 25 yupo mabonde kuinama kule. Kwa hiyo hawa tumewaacha kwanza wanesenese kwanza kwenye lile sofa, maana ile sofa na raha yake kaka. Lakini kukaa kwenye sofa bila kuwa na kombe, unaweza sasa una uchawa tu. Yaani unakaa kwenye siti bosi hayupo, akija tu anakutoa. Kwa hiyo bosi mwenyewe, mimi mwenye ligi sasa narudi leo, leo naanza rasmi dhidi ya Pamba Jiji.
Mzee Utopolo, unaiongelea kiwepesi sana mchezo wa ligi kuu dhidi ya Pamba Jiji. Unaona Pamba Jiji hawatawapa ushindani katika mchezo wa leo?
Kwanza Pamba Jiji mwenyewe kwanza akishuhudia maangamizi na wadondoshia wenzie, yeye mwenyewe kwanza anatetemeka. Yaani sheria ingekuwa inamruhusu leo asingekuja. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 24. Kwa hiyo yule Pamba Jiji kama sheria ingekuwa inaruhusu naweza kukimbia, angekimbia, lakini itambidi tu aje, kwa sababu vipigo unavyovitembeza. Angalia nimemdondoshia mtoto wa Mudi goli moja tu. Chomoa chomoa na wewe. Ah, wapi kimenasa kaka. Nina protect yake waterproof digi jiara kaka.
Mzee Utopolo, kile kilichotokea jana kwenye mitandao ya kijamii, wachezaji wa Pamba wakionekana wakifanya mazoezi gizani hapo Benjamin Mkapa, lakini wizara imeshatolea ufafanuzi kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale Benjamin Mkapa. Ila Pamba na wachambuzi baadhi wanazungumzia kwamba waliopaswa kutoa taarifa ni Young Africans, lakini hamkutoa taarifa. Ni kama mmeshaanza hujuma hivi na Pamba.
Kwanza leo uwanja Benjamin Mkapa sio wa kwangu. Uwanja Benjamin Mkapa ni wa serikali ambao wanaweza kumtafuta meneja wa uwanja. Mimi sio uwanja wangu kaka. Mimi hapo uwanja nimekodi. Kwa hiyo mimi natoa fedha kulingana na pesa walioniambia kwamba msimu mpaka unakwenda kuisha. Kama unakumbuka tulianzaga Chamazi, tumelipa mihela yote kule. Tukaenda KMC kule, tukalipa mihela yote. Kwa hiyo mambo ya uwanja sasa haituhusu. Si kazi yetu kulipa pesa. Kwa hiyo sasa taa zinavyokatika, mimi sihusiki kaka. Anayehusika meneja wa uwanja, uwanja wa serikali kaka. Mimi sio wa kwangu kaka. Kwa hiyo kuhusu mambo ya uwanja, sijui taa imezima, sijui maji hayatoki, sijui kapita nyoka, hayo mimi hanihusu kaka. Mwenye kwenda kulalamikiwa ni meneja wa uwanja. Kwa hiyo hao Pamba Jiji kama imefanya kwenye kiza, watajua wao, labda waliamua. Unajua sometime unaweza ukakuta labda walizimishiwa taki makusudi ili unawapate pa kuongelea ongelea. Maana sasa hivi sisi Yanga bila kutuongelea, huu sasa na mwembe, usipoupiga mawe mwembe unataka ukapige kwenye 40 kaka. Kwa hiyo ukiona mtu anapiga mawe, huo mwembe wenye matunda. Na ndio maana ukiona sasa hivi ukiona Yanga iongelewi, hebu muangalie huyo mtu vizuri vizuri, ana akili timamu. Huu ni mtu wenye matunda. Kwa hiyo wale Pamba Jiji, ili naona nataka kuweka historia kwamba mnamo tarehe 23 tunafanya mazoezi tarehe 23 kwamba tulizimiwa taa kuelekea mechi ya tarehe 28 dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tayari washaweka historia hapo. Sasa kuhusu taa muwaulize meneja wa uwanja. Mimi kazi yangu kutoa mifweza kaka, unaona? Na ndio maana naambia timu kubwa inabaki kwenye uwanja mkubwa, timu ndogo inabaki kwenye viwanja vidogo vidogo. Si nielewana sijui kama unavyoona wale watoto wa Mudi. Wamepelekwa kule mabonde kuinama kule wapi KMC kule kwenye kiwanja kidogo kidogo.
Ndio wamesharudi hapa.
Wanakuja kufanya nini?
Benjamini
Na wao wamerudishwa baada ya kilio kirefu. Kwa hiyo wamenifuata tena kwa sababu mimi kwanza tulikuwaga wote Chamazi kule. Mtoto wa Mudi akakimbizwa kule KMC, nilivyomfuata akasema oh, Yanga anazidi kutufuata tu. Tukaenda kule wakasema he, Yanga akajileta msimu 2024 25 kombe lao. Tukatangaza ubingwa, tukua kule kwa wote tunacheza kule. Sasa leo hii mimi mtoto wa Mudi tulipoona anapiga piga kelele msimu uliopita, tukaona sasa bora tujitenge. Mimi nirudi Benjamin Mkapa, mtoto wa Mudi abakie kule kule. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi alivyoona mimi nimekabidhiwa uwanja mkubwa, akaanza kulalamika malalamiko. Oh, kwa nini mimi nimetengwa kwenye nani? Kwenye kiwanja kidogo, kwa nini Yanga? Kwa kama karudi na mimi namwambia wazungu nakwambia welcome to Dar, kwenye uwanja wa machinjio, maana mtoto wa Mudi ngao ya jamii 2024 25 alitangaza mikononi mwake. Ligi kuu Tanzania bara ligi ilikuwa imeshaisha, mtoto wa Mudi nimetangaza ubingwa mbele yake hapa mpaka akasusa medali. 2025 26 ngao ya jamii, mimi na mtoto wa Mudi nikamdufua hapo goli moja nje, mtoto wa Mudi kule nikaondoka na ngao ya jamii. Kwa hiyo namwambia mtoto wa Mudi kama karudi kwenye uwanja machinjio, hai guest yake ni yake yake kurudi.
Amerudi na atarudi na kocha mwingine.
Kwanza.
Unaposema kocha unaweka kabisa kocha wa aina gani kaka? Baba ile Sakos ile kaka. Kwa sababu ukimwangalia kocha alomleta wamemkopa, yani ile ni Sakos. Kwanza wachezaji wa mikopo, kocha wa mkopo. Angalia yule nani Morocco. Yani yule kaenda kutafuta lawama yule. Hivi kocha Morocco unaiacha timu ya taifa, unaenda kwenye timu ya watoto wa Mudi wenye wachezaji wa mikopo. Hivi tunakwenda kutafuta balaa. Sasa mwambie Morocco. Sasa amekabidhiwa lini juzi? Tumeona ameshaanza kufanya mazoezi mwezi ile akakimbia yule. Kana kidude kimoja tu nchang kakimbia. Tena wamekwenda na kocha wao wamerudi wakiwa airport wameteremka. Nani wanakwambia watoto yatima wameshuka bila kocha.
Kwamba Fadlu amepata ofa kubwa.
Kofa itoke wapi kaka? Kuchakazwa mara nne si swala la kitoto kaka. Wewe mara nne unabugizwa sasa hivi watoto wa Mudi sasa hivi. Kila unapomgusa na vidonda kila sehemu. Ukimgusa kwenye nyayo vidonda, ukimgusa kwenye magoti vidonda, kwenye mbavu, tumbo, kichwani madonda kila mahali. Kwa hiyo sasa yule Fadlu akaona isiwe shida. Wameenda wote wamerudi peke yao. Au uongo kaka? Kati wanakwenda alikuwa na Fadlu airport pale. Na mimi niliwaambia huyu Fadlu mnapomwona kabeba mabegi yote, huyu arudi huyu. Na mimi wetu kwenye mechi ile tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 16 hapa. Niwaambia huyu Fadlu mwenye mdomo kama chuchumbi. Eh bwana atuli Krismasi baba. Goli moja tu. Sasa pige mahesabu. Nimemdufua goli moja amemtimua kocha. Je, ningemdunda tano ingekuwaje? Kwa hiyo tumwambie huyu alokuja nani? Morocco eh. Nimemwona yupo na Kiwelu, si Kiwelu sijui ndio wako pamoja. Sasa tumwambie hivi. Mechi ya kwanza, si wanaanza mechi ya kwanza dhidi ya nani? Wanacheza na nani kesho wanakuja kurukaruka.
Na Fountain Gate.
Fountain Gate. Fountain Gate aangalie kwenye donda lile la mtoto wa Mudi, enda katoneshe pale pale. Na ukiangalia wakitoka hapo wanakwenda kurudia, wanakuja kurudiana na ile timu waliocheza nao wapi kule Botswana kule.
United.
Ah kaka, kwa pira lile aloliangusha yule nani yule Botswana yule. Kwa pira lile aloliangusha mtoto wa Mudi lile ile papatu papatu kigoli kimoja. Mtoto wa Mudi anakuja kumbwaga hapa. Wewe muda si mrefu tutakuwa tunapishana. Mmoja atakuwa anaenda uwanja wa ndege kwenye mechi za kimataifa, mmoja ataelekea kwenye vimbinyiko Mbezi kule.
Hapa ni Benjamin Mkapa, atoki mtu.
Atoki mtu kwani mimi nimemdunda? Ndio maana nimemwambia mtoto wa Mudi ukiona kashinda, angalia kacheza na walemavu. Ndio maana mtoto Mudi nikwambia anatamba kule uchochoroni kwa walemavu kule. Akija kiumeni atambi mtoto wa Mudi. Na ndio maana mtoto wa Mudi anapoambia tamba kijijini huko, ukija mjini uwe na adabu. Kwanza ngoja nikwambie ndugu yangu mwandishi wa habari. Kwanza matokeo yoyote yanayopatikana kwenye swala la mpira miguu yawe na adabu na heshima. Mtoto wa Mudi nilipomdukunyua nani alikuwa nani yule Bandari. Mtoto wa Mudi akasema oh, kigoli kimoja tu haya, nikaja nikamdunda kidude kimoja. Wakamtimua kwa ifikie kipindi matokeo uwanjani wanaheshimika. Kaenda kule wapi kule Botswana kule. Kashinda goli ngapi? Kimoja tu. Kwa matokeo uwanjani yao yanaheshimika. Na hisi mpaka hapa mtoto wa Mudi anajua kabisa Yanga kweli kidume. Kwa sababu anakudunda moja mtimua kocha. Ningemdunda ngapi? Tano ingekuwaje? Kwa hiyo waambie mtoto wa Mudi, mimi sio size yake, ule mwembe wa wani, nikiwa kama rais wa Tanzania sina utani na watoto wa Mudi, na ndio maana nakwambia ligi kuu imeanza, lakini kama hajaanza bingwa wa nchi hiyo ligi bado. Kwa hiyo tuambie sasa ligi ndio inakufunguliwa leo rasmi.
Utopolo, baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameshaanza kusikika kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba hawamuelewi Romain Folz.
Kwanza sio anayevaa jezi ya njano na kijani ni Yanga, wengine chuchumbi wapo kwa watoto wa Mudi kule. Kwa hiyo ukimuona mtu anasema kwamba muelewi Folz, mwambie naomba kadi ya wanachama. Unaweza kukuta mpiga kelele tu, kwa sababu ile shabiki na mwanachama wa Yanga lazima uwe na kadi ya wanachama, kwa sababu wachezaji hawaji bure. Kuna michango, kuna ulipaji wa kadi kila mwezi wa 7. Sasa wewe kama huna kadi ya wanachama, wewe unataka kwa mfano yule unayemshangilia wewe Mamadou Doumbia unataka ajaje sasa. Kwa kila anayepiga kelele amevaa jezi ya Yanga sio mwana Yanga. Wengine wapiga kelele watoto wa Mudi, maana watoto wa Mudi mpaka sasa hivi ashapagawa, wakishaona kule sio kule, wanavaa jezi ya Yanga na anajiona kama mwana Yanga. Wewe unafikiri kuna mtu apendi kuvaa golden tenifu kaka? Kwa hiyo tuambie kwamba watoto wa Mudi waendelee kubweka hivyo vile, tukikutana nao tunadunda tena. Na takwimu tulizokuwa nazo mimi tunataka tumdufue mara 10. Kwa hiyo waambieni bado mara 4 ili ziweze kufika 10. Uwezo tunao, sababu tunayo, kwa sababu tunavyokwenda kucheza nao waelewe kabisa kuna kikosi cha bilioni 100. Tunakwenda kucheza na ile Sako. Sasa wewe ushawahi kuona wapi kikosi cha bilioni 100 nikashindana mimi na Sako ile kaka?
Utopolo, mabadiliko ya benchi la ufundi kuna kitu ambacho kitaenda kuongezeka kwa watani zenu Simba Sports Club, na wewe unadai kwamba mtawafunga tena kwa mara nyingine ya 7.
Na wewe mwandishi wa habari unataka niwe narudia kama tangazo la vifo? Nimekwambia mimi sina mtani. Mtani wangu labda yule mfunga madishi Azam yule. Yule ndo mshindani wangu sasa hivi. Sijui nielewana sijui. Huyu mtani wangu najipigia tu mara 6 mfululizo. Kama ni mtoto kaanza form 1 mpaka form 6, nimemaliza juzi chuo mimi. Nimemaliza juzi form 6, sasa hivi naenda zangu chuo. Mara 6 kwanza watoto wa Mudi mimi sio mtani. Mimi mtani wangu labda mfunga madishi Azam, mechi ya kwanza kanipiga, mechi ya pili nimemdunda. Mtani wangu Tabora, mechi ya kwanza kanipiga, mechi ya pili nimeenda nimemkanda. Huyo hao ndo watani zangu. Wewe mtani gani najipigia tu muda wote una madonda mwembe wa wani Pombe ya ngomani nikifika najichotea tu. Kuna mtani tena hapo kaka. Kwa hiyo benchi la ufundi, unajua unaweza ukaboresha benchi la ufundi na wachezaji, kwa sababu wachezaji waliokuwepo pale. Kwani kilichomuondoa Fadlu, wewe unajua chanzo cha kumuondoa Fadlu? Unajua chanzo?
Sijui.
Ehe. Sasa chanzo cha kumuondoa yule kocha mwenye mdomo mrefu Fadlu, kwa sababu alikuwa anaongea anasema hii timu sawa umesajili sijui laini za simu, anakwambia lakini striker humu hamna, sijui naelewana. Sasa Fadlu akasema Fadlu makubaliano. Sasa mimi nakumegea za ndani sasa. Yule Fadlu wakati nakupa za ndani sasa, wewe hujui za ndani. Kilichomuondoa Fadlu mambo mawili. Moja, alisema kwamba timu ile haina striker, watu wakamind watoto wa Mudi. Mbili, wakati anakuja aliwapa sharti na maagizo kuzingatiwa. Alisema mkitaka nije kwa watoto wa Mudi, nataka mchezaji kama Feitoto. Watoto wa Mudi wakasema huyo nani Feitoto, to I'm coming to watoto wa Mudi. Mwisho wa siku sasa, kwa sababu Feitoto hawezi kuja kwa njia ya nani ya Sarkozy. Yule kule yupo Azam. Ndio maana Fadlu alivyoona Feitoto hamna, akasema ngoja niondoke zangu, na hicho ndio kilichomuondoa. Hivi wewe unakwenda unamkosa kama mtoto Feitoto, unamkosa Israel Mwenda, unakwenda kumkosa yule mtoto aliyokuwa anavalishwa medali na injina, akamwambia injina niongeze nyingine, unamjua huyo? Unamjua huyo? Ah, Mohamed Salah huyo, unamjua Mohamed Salah wewe? Yupo kwetu huko. Namba 3 huyo. Kwa hiyo unamwona jinsi gani hata sikio unaona kabisa Mohamed Salah na furaha kweli kweli. Wewe angalia kuna post moja inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Wakati yupo kwa watoto wa Mudi kule alikuwa anaonekana wanamtwisha ile nini? Kapu la pointi, kapu la nini ile? Kapu la makombe sijui. Kapu. Lakini huko unaona sasa hivi ana kombe la Golden Nef. Kwa hiyo sasa unapokwenda kumkosa Mohamed Salah, huyo kocha atabaki kaka. Kwa hiyo watoto wa Mudi waambie hata kama akiboresha benchi la ufundi, achana na hiyo, mbona kabla ya mechi hata ngapi tarehe 16 walimleta nani yule Babla yule, wakamleta yule nani yule Magoli yule, kiko wapi? Wamedufuliwa mbele ya Magoli, mbele ya Babla. Kwa hiyo huyo Moroko mwenyewe unasema benchi la ufundi, Moroko mwenyewe timu ya taifa yenyewe inamshinda, ataiweza ile timu ya watoto wa Mudi ile kaka? Kwa hiyo huyo nani Moroko mwenyewe huyo kaenda kutafuta majanga. Wewe subiri mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu utasikia malalamiko, oh, aondoke, aondoke, aondoke. Wachezaji hamna mle kaka, uongozi mbovu, wachezaji hamna kaka. Wewe subiri utakuja kuniambia mimi.
Tumalizie tu utabiri wa mechi yako ya kwanza ya leo dhidi ya Pamba Jiji.
Kwanza mechi hii kwanza mimi nagonga mtu kulingana na maumio na matatizo aliyokuwa nayo. Unajua mimi nipo kama daktari na kufanyia check up kwanza. Nikupe dawa aina gani, wazungu wanaita zekiwa. Kwa hiyo nitamwangalia huyu nani Pamba Jiji anakujaje kujaje. Akija kiustaarabu akiniheshimu kama bingwa wa nchi na mlamba tatu. Yaani mwendo wa kibajaji tatu mzuka. Ila kileta mawenge tano zinamuhusu. Pamba Jiji kaingia kwenye mfumo kaikaja siku mbaya. Mechi ya kwanza kipigo kinachokwenda kudondosha leo kitakuwa mfano msimu mzima huu. Yaani kipigo kinachoenda leo, ngoja nimdukunywe kwanza, afu namwambia yule tuliocheza naye wapi kule Angola kule nilompa tatu mzuka. Sasa kipigo kinachokwenda kukitoa leo itakuwa ni onyo timu zote za ligi kuu kwamba mwendelezo wa leo ndio mwendelezo mpaka ligi inakwenda kuisha, mpaka kwenda kutangaza kombe la Golden Nef kaka. Pamba kayatimba ili cheka pitegi ukipita na kukanda kaka. Nikiwa kama rais wa Tanzania, unaona ninavyojinafasi eh? Unaona unaniona niko vizuri, ngoja nianga Pamba jana anakuja, maana jana nimesema amezimiwa taa, sija kazima, sija kazima akasema wao hatuja, wanakuja, wanakuja, wanakuja. Hawana mbambamba wanakuja. Waambie waje kiumeni uwanja machinjio kaka. Mwambie hivi huu uwanja sasa hivi ni makaburi. Kwa hiyo anakuja muda mwafaka. Analikuta kaburi la mwenzie la futi 1. Vipi yetu mzike futi 2 ama futi 3 ama futi 5? Sisi tunakuzika kulingana na jinsi ulivyokufa kufa kaka. Waambie hii Yanga uinome pila uinome pila uyangazule. Pila baba mkanye mwanao. Eh bwana mtoto wa Mudi mwembe wa wani pombe ya ngoma tunajichotea tu.